Tatu, lakini nataka niwahakikishie malengo yetu makubwa kudhibiti moto usivuke upande wa pili na usishike, kwa sababu watu wamekiuka taratibu nyingi za ujenzi. Nyumba zimeshikana, kwa hiyo moto ukishika nyumba moja unaenda nyumba ya pili, lakini tumefanikiwa kuweka dismantle ili nyumba za hapa na nyumba za huku zisiingiliane. Kwa hiyo focus yetu ni kuhakikisha moto hautoki kutoka hii nyumba moja kuhamia nyumba nyingine. Jitihada kubwa zinaendelea kufanyika na ninaamini baada ya masaa 2 tutakuwa tumeucontain huu moto na tutapunguza madhara yote ambayo yangeweza kutokea.
Eh bana, huyu
Hapana, mimi toka moto ulipoanza kuwaka, jirani mmoja mwenye nyumba hapa alinipigia simu. Kwa hiyo mimi hapa nimeendesha gari yangu, nimefika hapa nina masaa 2.5. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu wa mwanzo kufika na nikavielekeza vyombo vyangu kufika.
Hongera sana.
Tuna magari ya zimamoto hapa matano yanaendelea kufanya kazi, lakini pia sasa hivi upande ule tuna gari, upande huu tuna gari, gari nne zimeenda kuchukua maji, lakini focus kubwa wananchi wasiibiwe mali zao.
Nayaona.
Kwa hiyo tuna jeshi la polisi la kutosha, hapo wote watakaotokea hapa, lakini wale wananchi ambao wanadhani mali zao zisije zikaathirika tunawaruhusu kuchukua.
Nimeona polisi ni wengi sana.
Kwa hiyo tumekuwa flexible ili kila mtu aendelee kuhakikisha kwamba mali zake zinakuwa salama. Kwa hivyo tunatoa pole na tuendelee kushirikiana, tuuzime moto, alafu habari.